Mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nina furaha kubwa sana kuwa na wewe leo katika kipindi hiki kizuri kinachohusu mambo ya wanawake. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu ametupa tushiriki pamoja kwa njia hii ya TV. Lakini ninamshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya muda wako. Na leo tutakuwa na kipindi kizuri tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tulianza wiki iliyopita, na somo letu tulikuwa tunajifunza habari ya vizuizi vya maombi. Kwa hiyo leo tutajifunza vizuizi vya maombi sehemu ya pili. Mimi naitwa Mama Mchungaji Beatrice Mgonja kutoka kanisa la EAGT Jesus Village, karibu kabisa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kabla hatujaendelea na somo letu, tujikabidhi mbele za Mungu ili aweze kutusaidia. Tuombe. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa Mungu unatupenda, umetujalia neema ya kukusanyika tena pamoja kwa njia hii ya TV. Wewe ndiwe Bwana Mungu wetu unayetufundisha ili tupate faida. Ninakusihi Mungu, tufundishe tena kupitia Roho wako Mtakatifu ili tuweze kushinda maisha haya tunayoishi, tena tuweze kuurithi uzima wa milele. Tunajinyenyekeza mbele zako Bwana, naomba utusaidie, utufundishe. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kama nilivyokwisha kusema, leo tutakuwa na kipindi cha sehemu ya pili, vizuizi vya maombi sehemu ya pili. Wiki iliyopita tulijifunza na tukaendelea mbele zaidi, lakini leo tunataka tumalizie ile sehemu ya pili. Lakini kwa ajili ya wale watazamaji na wasikilizaji wa Lindi FM ambao hatukuweza kuwa nao wiki iliyopita, nitakuwa na dakika chache za kukupitisha angalau kidogo ili uweze kujua kwa nini tulipita katika vipengele vipi wiki iliyopita. Lakini kabla hatujaanza, naomba tusome ili andiko la kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Nitasoma pale. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hiyo unaweza ukaomba ama naweza nikaomba, lakini unaweza usipate ama naweza nisipate kwa sababu ya kuomba vibaya. Kwa hiyo maana yake kuna vizuizi ambavyo vinazuia maombi yasiweze kupata majibu, na wakati mwingine maombi yasiweze hata kupata mpenyo kufika mahali ambapo umekukusudia kwa sababu ya hivyo vizuizi ambavyo Mungu anavikataa. Na nataka nirudie tena, hata wiki iliyopita tulisema kwamba maombi ni muhimu sana kwa Mkristo. Maombi ni kama pumzi ya uhai kwa Mkristo. Maombi ni kama chakula, ni chakula cha kiroho kwa ajili ya Mkristo. Mkristo yoyote anayekosa maombi hawezi kuwa na nguvu za kiroho, kwa sababu maombi ni nguvu, maombi ni silaha, maombi ni ushindi. Maombi yanafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Maombi yanatusaidia pambana na zile changamoto ambazo tunakabiliana na zile changamoto ambazo tunapitia kila siku. Sikwambii kwamba ukiwa muombaji hutapitia changamoto, utapitia changamoto, lakini changamoto zako zitakuwa na urahisi fulani, na hata kama unapitia katika jaribu ambalo tayari umekwisha omba, lile jaribu utauona mlango wa kutokea, na lile jaribu litakuwa lepesi kwako, na lile jaribu halitakumaliza, kwa sababu tayari ulikuwa umeomba, una usaidizi wa kimungu. Kwa hiyo maombi yenyewe ni mawasiliano na Mungu, kati ya Mungu. Ombi ndiyo yanajenga mahusiano na Mungu. Kwa kiwango kile unachoendelea kuomba na kiwango kile ambacho unaendelea kuwasiliana na Mungu, ndicho kiwango cha mahusiano makubwa kati ya muombaji na Mungu yanakuwepo. Ndipo unaweza ukasikia sauti ya Mungu, ndipo unaweza ukawa na macho ya kiroho, ndipo ukawa na masikio ya kiroho, ndipo unapata nguvu, unapata uvumilivu na unajiona kabisa kwamba uko karibu na Mungu. Kwa hiyo kama nilivyosema, maombi ni suluhisho, na maombi yanatusaidia kukabiliana na changamoto ambazo tuko nazo. Kwa hiyo ni lazima tuombe. Kuomba ndiyo kuwasiliana na Mungu. Kuomba ndiyo kusemezana na Mungu.
Tutasoma katika kile kitabu cha Isaya tena sura ile ya 41 mstari wa 21. 41 mstari wa 21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Kwa hiyo maombi ni kuwasiliana na Mungu. Tuongeze pale Isaya 43 mstari wa 26, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hivi vitu vyote vitafanyika kwa njia ya maombi. Kwa hiyo leo imempendeza tena Mungu tuendelee kuangalia vizuizi vya maombi sehemu ya pili, kwamba maombi yanaweza yakazuiliwa na vitu ama tabia mbalimbali ambazo Mungu hazikubali. Hizo tunataka kuzijua. Unajua sisi wanawake Mungu ameweka vipawa ndani yetu kwa ajili ya kuomba. Kuomba kwa ajili yetu wenyewe, kuombea watoto wetu, kuombea ndoa zetu, kuombea nchi yetu, kuombea watumishi wa Mungu. Mungu ametuweka pale. Hata kama jaribu limetokea nyumbani, mtu wa kwanza anayetakiwa kufunga kibwebwe na kulielewa hilo jaribu ni mwanamke. Kwa hiyo kipawa kikubwa na kazi kubwa ambayo Mungu anatutegemea ni katika kuomba, na Mungu anamuita mwanamke kwa jina lake na anamwagiza mwanamke kwa jina lake aombe kwa ajili ya mambo mbalimbali. Hebu tupite katika yale maandiko, kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 21. Yeremia sura ya 9 tasoma pale 17 mpaka 21, nitasoma pale. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Kwa hiyo tunasoma katika neno hili hapa, tunaona jinsi ambavyo Mungu anamtafuta mwanamke ya uhitaji kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo maombi ya kuomboleza kinakaa kwa wanawake, na Mungu ametutegemea wanawake. Wakati ambapo kanisa limetekwa, wakati ambapo watoto wetu wametekwa, wakati ambapo waume zetu wametekwa, wakati ambapo mambo hayaendi sawasawa, Mungu anasema nendeni mkawatafute wanawake waombolezao ili waje watuombolezee. Kwa hiyo Mungu anamtegemea sana mwanamke, na ni agizo la Mungu kwa ajili ya mwanamke kuomba kwa ajili ya kila jambo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mwanamke unatakiwa ujue kwamba inanipasa kuomba. Kila mwanamke inampasa kuomba, na mwanamke ajitambue kwamba natakiwa kuomba. Utenge muda wa kuomba, uwe na muda wa kufanya faragha, uombe, ujitafutie nafasi nzuri ya kuomba, uombe, utenge muda kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo Mungu anatutegemea. Katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 23 nitasoma pale. Sura ya 23 mstari wa 27 na wa 28. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Kwa hiyo hapa tunaona tena Yesu Kristo anaagiza wanawake waliokuwa wanamfuata Yesu wakimtumikia. Na nataka nikukumbushe, hawa ni wale wanawake wa kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 3, ambao walikuwa wanamfuata Yesu, wanamhudumia kwa mali zao. Lakini alipokuwa anaenda kufa msalabani, wale wanawake wakaonekana kumlilia Yesu. Yesu akawaambia, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Zinakuja siku zilizo mbaya ambapo mtasema heri matumbo yasiyozaa na matiti yasiyonyonyesha. Na nataka niendelee kukukumbusha mwanamke mwenzangu, hizo siku ndizo hizi za sasa, kwa sababu kilio kikubwa kiko kwa watoto. Kilio kikubwa kiko kwa watoto. Watoto wamekuwa sasa hivi ni gumzo kwamba watoto hawasikii, watoto hawaelewi, watoto hawafanikiwi, watoto hawaoi, watoto hawaolewi, watoto wanaingizwa katika mambo mengi, mambo ya ushoga wanaingizwa na mambo mengine mengi mabaya. Panyarodi ni watoto wetu, tumewazaa sisi wanawake. Kwa hiyo zile siku zinazosemwa kwamba ni mbaya ni siku hizi ambapo kila mwanamke anatakiwa sasa ajue kuomba. Sasa ndio maana tunataka tujifunze habari ya vizuizi vya maombi. Unajua wanawake wanajua kuomba na wanawake wanajua kulia sana, lakini unakuta bado matatizo yako pale pale na bado shida ziko pale pale, na wakati mwingine unakuta bado tabia zile ambazo hazimpendezi Mungu kwa mwanamke bado ziko pale pale, japokuwa yeye ni mtu ambaye analia. Kwa hiyo tunaona kwamba kizuizi kikubwa kinakuwepo katika maombi, manake kuna beria kati yake na Mungu ili maombi yake yaweze kufika. Kwa hiyo ni vizuri wakati kama huu tunapopata nafasi tujikumbushe ni vitu gani ambavyo vinatuzuilia kama wanawake tusiweze kufikisha maombi yetu kwa Mungu. Na hapa tunaona kwamba kuomba sio kwamba ni jambo geni, ni jambo ambalo tunajifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwani mwana wa Mungu Yesu Kristo aliomba katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Tusome pale kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 pale. Tunaanza kuona pale kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu aliomba. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa anaomba. Biblia inasema pamoja na kulia sana na machozi na akasikilizwa kwa vile alikuwa mcha Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuona pale kwamba kumbe ukiwa mcha Mungu ni njia mojawapo pia ya kusikilizwa maombi yako. Hasa tunaona Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu alilia, na pale Yeremia sura ya 9 anatuambia mkawaite wanawake wanaotuombolezea. Kwa hiyo kipawa cha kuomboleza kinakaa ndani ya mwanamke, na ndio maana hata ukiona msibani unakuta baba na mama wote wamefiwa, labda ni mtoto, lakini unakuta mama yuko ndani kule anaomboleza kabisa mpaka wanamwagia maji mpaka hawezi kula, lakini baba unamkuta nje kwenye maturubai pale. Sio kwamba hana uchungu, ana uchungu, lakini kile kipawa cha maombolezo kinakaa kwa mama, kinakaa kwa mwanamke. Kwa hiyo sisi wanawake tukikosa roho ya kuomboleza ni kwamba tutapoteza watoto, tutapoteza ndoa, tutapoteza nchi yetu, tutapoteza watumishi wa Mungu na tutapoteza kanisa la Bwana. Kwa hiyo Yesu Kristo alilia. Katika siku hizi za sasa, wanawake wengi wameshapoteza roho ya maombi, roho ya kuomboleza, roho ya kulia. Unakuta machozi yamekauka, ni kitu ambacho kimepotea, na sasa hatuwezi kujua kwamba kimepotea saa ngapi. Ni lazima we mwenyewe ujitathmini kama mwanamke kujua kwamba hii roho ya maombi na kuomboleza ninayo ama sina, na utajijua tu kwa jinsi ambavyo unakuwa mkavu. Kwa hiyo hii roho ya maombi unatakiwa uwe na kiu. Unarudia tena leo kwamba lazima uwe na kiu. Hata ukiona huko mwanamke mwenzangu umekauka, huwezi kuomba, ni lazima utamani, alafu uonyeshe kwa Mungu kwamba natamani. Kuna mwombaji mkubwa, nabii mkubwa kabisa katika Biblia, Nabii Yeremia. Yeye alikuwa ni mwombaji. Nikajiuliza, mbona huyu yeye amefanikiwa? Lakini tukaona kwamba, nikasoma maandiko nikagundua kwamba alikuwa na kiu. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 9 pale tunajikumbusha kwa haraka haraka ili tuelekee katika somo letu. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa wa binti ya watu wangu. Tunamwona nabii anatamani, anasema kichwa changu kingekuwa maji, halafu macho yangu yangekuwa chemchemu ya machozi. Anatamani kichwa kibadilike kuwa maji, halafu macho yawe chemchemu ya machozi. Hii ni kiu na ni haja ambayo nabii Yeremia anaiona ndani yake, na Mungu alimjalia akawa ni nabii wa machozi, akawa ni nabii wa maombi. Vivyo hivyo hata sisi wanawake tukionyesha hali ya kutamani, ya kumwomba Mungu, natamani nilie kwa ajili ya nchi yangu, natamani nilie kwa ajili ya watoto wanaopotea, natamani nilie kwa watu ambao hawamjui Mungu, natamani nilie kwa ajili ya wagonjwa. Mungu anafanya kwa sababu anaona kiu ndani yako. Kwa hiyo ukiwa na kiu Mungu anakupa. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo mfupi kwa wale ambao hatukuwa nao wiki iliyopita, wiki hii sasa tunataka tuanze pale vizuizi vya maombi. Tulianza na kizuizi cha kwanza, tukasema kizuizi cha kwanza ni maovu. Maana yake dhambi, maana yake uharibifu, roho ambayo Mungu haikubali. Tukasoma katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Nabii Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Soma. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeufisha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo kizuizi kikubwa pale ni maovu, ni dhambi ambazo zinatutenga mbali na Mungu. Vile vitu ambavyo Mungu havitaki, vile vitu, tabia zile ambazo Mungu anazikataa zinatutenga. Unajua, tunaweza kuwa tunapenda kuomba na tunatamani kumfikia Mungu kwa njia ya maombi, lakini kuna vizuizi kama wanawake. Wakati mwingine mimi napenda kusema tabia zingine ni tabia za kike. Unakuta mtu ana tabia, wanasema, ndio maana unakuta wanasema hivi, huyo anaongea kama mwanamke, huyo anafanya kama mwanamke. Kwa nini? Kuna tabia ambazo ni za kike ambazo watu wote wanazijua kwamba mtu akifanya tabia ile ni tabia ya kike. Kwa ukweli hizo tabia ambazo zinaitwa za kike ni tabia sio nzuri, ni tabia ambazo zinakuwa mbaya, zinaleta kasoro na uharibifu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke pia sipendi hizo tabia ambazo zinatofautisha na wengine wanasema hizo ni tabia za kike ambazo zinaleta uharibifu. Tabia za kike ambazo zinaweza kujenga, ama tabia za kike ambazo zinaleta manufaa na faida katika jamii au katika familia, hizo ni tabia ambazo tunazikubali. Lakini tabia za kike zenye uharibifu zinaweza kuepukika kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo zile tabia za kike ambazo zinaweza kututenganisha na Mungu kwa njia ya maombi, tuna uwezo wa kuzitupilia mbali kwa kuwa tayari tunaye Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye tunasema ashukuriwe Mungu kwa kutupa ushindi kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tukajifunza pale habari za tabia au maovu. Tulisoma kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 12 mpaka wa 14. Naomba hapo iainishwe, lakini hatutasoma kwa leo kwa ajili ya muda wetu. Lakini tukasoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Hiki hapa naomba nisome Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 19. Nasoma pale. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo, asemaye uongo na apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Kwa hiyo tunaona hapa kuna vitu sita. Hivi vitu sita Mungu anasema naam viko saba. Cha kwanza ni kiburi.
Kwa hiyo kiburi ni kizuizi. Tuliongea pale wiki iliyopita kwamba kiburi ni kizuizi kikubwa, manake kinyume cha kiburi ni utii. Kwa hiyo mtu asiyemtii ni kiburi. Kwa hiyo hapa kuna kumtii Mungu kama wanawake, lakini kuna kumtii mume. Na Biblia inatuagiza pale katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 24, anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, vivyo hivyo mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo tumeagizwa utii. Kwa hiyo kukosa utii kwa namna yoyote ile kwa mwanamke ni kizuizi chako cha maombi. Kudharau vitu ni kizuizi chako cha maombi. Biblia inatuambia pale mawazo mabaya. Halafu Biblia inatuambia pale ulimi usemao uongo. Halafu Biblia pale inatuambia miguu iliyo myepesi kukimbilia uovu. Unaweza ukaviona ni vitu vidogo, lakini ni vitu vikubwa. Halafu anasema apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Sirudii sana, lakini tukumbuke kwa wale ambao hatukuwepo hicho kipindi tulivyoanza mfululizo wa kwanza sehemu ya kwanza, kwamba apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu ni wale watu ambaye anatoa neno hapa anapeleka pengine pale, anaenda kuongea hivi, anawachonganisha watu. Kwa hiyo unakuta mtu bado ni mzushi, bado ni muongo, bado ni msengenyaji, lakini ni muombaji. Hizo vyote ni vitu vya siri vinavyoonekana ni vitu vidogo vidogo, na watu wengi wa Kristo wamevizoelea vile vitu kama ni vitu vya kawaida, na wanaendelea navyo huku wanaendelea na ibada, wanaendelea navyo huku wanaendelea na maombi. Vitu vya hila, kumtendea mwenzake hila, kumsema vibaya mwenzake, ulimi wa uongo, kiburi, majivuno, dharau, chuki, hasira. Hivyo vitu vyote unakuta mtu ana chuki, anakasirikiana na mwingine, lakini bado ni muombaji, anajiweka katika kundi la waombaji. Lakini ni yule mtu ambaye ana wivu. Huyu mtu ni yule mtu ambaye ana hila, anaongea na mwenzake kwa hila, ni unafiki. Vitu vyote hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini ni vizuizi vikubwa vya maombi. Kutokutii, kutokusikia. Unajua wakati mwingine tunaona kama Mungu hasikii maombi, lakini watu wa kwanza kutokusikia tunakuwa ni sisi. Mungu anatuagiza katika neno lake, kuna mambo anatuhimiza tufanye, kuna mambo anatuhimiza tuyaache, lakini hatusikii. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi, wakati wewe mwenyewe au mimi mwenyewe siwezi kusikia kile kitu ambacho Mungu anakikataza, basi ni kizuizi kikubwa cha maombi. Na tukasema kizuizi cha pili cha maombi, tukasema ni mahusiano na watu wengine. Tukasema mtu muombaji anatakiwa kuwa na amani na watu wote, mahusiano na watu wengine. Mtu muombaji anatakiwa kuwa na amani na watu wote. Tusome katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 14, sura ya 12 mstari wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14, nasoma pale. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hapa anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna asiyekuwa nao. Utakatifu na amani na watu wote. Ni utakatifu tumeuona kwenye kipengele cha kwanza pale kwamba ni lazima tuepuke uovu. Lazima tuepuke uovu. Kwa hiyo utakatifu na kuwa na amani na watu wote, mahusiano mazuri na watu wote, mahusiano yenye amani na familia, mahusiano yenye amani na wazazi wa pande zote mbili, mahusiano yenye amani na majirani, kanisani na wafanyakazi wengine, lakini pia saidizi wa nyumba. Kwa hiyo mtu unakuta hana amani na mme wake, lakini anaenda kuomba. Hana amani na mama mkwe, hana amani na baba mkwe, hana amani na wifi, hana amani na watoto, hana amani na mtu fulani kanisani, hana amani na mtu fulani ofisini, hana amani na mtu fulani kazini, hana amani na mtu fulani kwenye huduma, lakini anaenda kuomba. Hicho ni kizuizi kikubwa. Mungu angekuwa anashuka alafu anawaambia watu wewe sijakusikia kwa sababu una 1 2 3. Ingekuwa ni hatari. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye ametuachia demokrasia. Utaomba pale, mambo yatajulikana kule mbele. Kwa hiyo mtu hana amani. Unakuta wakati mwingine sisi wanawake, ni kipindi chetu wanawake, tunataka tujifunze hizi tabia nazosema. Unakuta wakati mwingine sisi wanawake tuna wasichana wa kazi, wasaidizi wa nyumbani, awe mwanaume au mwanamke. Unatakiwa pale nawe ili uwe mtu ambaye maombi yako hayana kizuizi, ni lazima ukae vizuri na hao watu. Unakuta wasichana tunao, lakini mishahara hatuwalipi. Unawakuta wasichana tunao, tunawafanya kama wanyama. Watu wengine wamewatawala kupita kiasi, wengine wanawanyima hata haki zao, wananyima chakula, wananyima mshahara, wanawatenga kule. Halafu bado mama huyu anaenda kanisani kwenye maombi. Haya maombi hayatasikilizwa. Amani na watu wote nyumbani, amani na watoto. Halafu Biblia inasema pale, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe amani inatakiwa bidii, wakati mwingine kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine ili uwe na amani. Uwezo wa kuchukuliana na watu. Ukitaka kuhesabu kila kitu kiwe haki yako, kuhesabu kila kitu kiwe haki yako, hutaweza kuwa na amani na watu wote. Wakati mwingine mambo mengine yaende maadamu hayakuzuru sana, unayaacha yaende. Kanda wakati mwingine unakubali kuiacha haki yako kwa ajili ya kutafuta amani na watu wengine. Kwa hiyo unatafuta haki, unatafuta amani, unaweza ukapoteza hata haki yako. Wakati mwingine ulitakiwa kupewa heshima, unaona kupewa heshima, lakini ili uwe na amani na watu wote ni lazima ukubali. Wakati mwingine kujitoa kwa ajili ya wengine. Ndio maana anasema pale bidii. Yaani amani inatakiwa bidii, amani inatakiwa gharama, kujitoa, kuhesabu mambo mengine uliyoyaona faida kuwa hasara, kuhesabu mambo mengine uliyoyaona mazuri kuwa kama mavi. Mtume Paulo anaongea pale, anasema nilihesabu mambo mengine kuwa kama hasara, lakini nikayahesabu pia kama mavi. Kwa hiyo wakati mwingine ili uwe na amani na watu wote, ukubali kujitoa, kupoteza haki yako wakati mwingine kwa ajili ya amani, kunyenyekea mahali ambapo hukutakiwa kunyenyekea kwa ajili ya amani, ili uwe na amani na watu wote na ili maombi yako yasikilizwe. Lakini pia amani na ndoa yako, amani na mume wako. Hapa tutasoma 3 mstari wa 7, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Tunaona hapa kumbe maombi hata mume ambaye ameshindwa kukaa na mke wake kwa akili, maombi yanazuiliwa. Kwa hiyo hali kadhalika mwanamke ambaye naye ameshindwa kukaa na mume wake katika utii ama kwa hekima, maana sio wanawake wanasema kila mwanamke mwenye hekima ataijenga nyumba yake. Kumbe mwanaume anatakiwa kukaa na mke wake kwa akili, lakini mwanamke anatakiwa kukaa na mume wake kwa hekima. Sasa hizi hesabu Mungu ameziweka pale, zinakaa sawa. Kama mwanaume atakaa na mke wake kwa akili na mwanamke akakaa na mume wake kwa hekima, basi amani itapatikana. Lakini vinginevyo, kama nyumba haikai vizuri, hakuna amani kwenye ndoa, maombi hapo ni lazima yanazuiliwa. Sasa mke hatawaliwi kwa nguvu, anatawaliwa kwa akili, na mume naye hakaliwi kwa ujeuri, anakaliwa kwa hekima. Kwa hiyo hekima na akili zikiunganishwa, amani inapatikana. Hapa napenda niseme, kwa sababu kuwa na amani na watu wote, wanawake wengi wanapenda kuwa na huduma kanisani. Ama ameajiriwa ofisini ama anafanya biashara, kitu ambacho kitamfanya atoke nyumbani. Hakikisha unapotoka nyumbani umeacha amani. Na wakati mwingine unaenda kanisani, hata unaenda kwenye huduma, hakikisha umeacha amani kule. Usipoacha amani, basi huduma unayoiendea, hata kama ulikuwa unaenda kwenye maombi kule, ni sawasawa na umepoteza muda wako. Kuna wanawake anaenda kwenye maombi au anaenda kanisani ibadani au anaenda kwenye huduma, lakini nyumbani kule ameacha mzozo. Wakati mwingine hajaweka nyumba yake vizuri, wakati mwingine hajatoa mambo yanayostahili mtu kule nyumbani, ameondoka anaelekea kule, amani inakuwa haipo.
Unaweza ukaona una huduma ya maombi, lakini kumbe ile huduma ya maombi haikuzalii matunda, kwa sababu unapoelekea kwenye maombi umeondoka kwa mabavu, hujaacha amani. Ondoka kwa amani. Mpe yule mtu yanayostahili, mtii yule mtu, msikilize yule mtu, mume mtu Mungu aliyekupa, ili ukiondoka kwenda kwenye maombi basi uwe na amani. Usimwache mtu anasema yeye ameenda kwenye maombi huko, yuko huko kwenye maombi. Hayo maombi utahesabiwa kwamba hayana kitu chochote. Na hapa nasisitiza, ili ndoa iwe na amani, mwanamke lazima uishi kwa utii na hekima, na umtii huyo mume wako. Usipomtii, maombi yako yanazuiliwa. Kwa hiyo na mwanaume naye asipoishi na mke wake kwa akili, maombi yake yanazuiliwa. Lakini mwanamke uishi na mume wako kwa hekima, maombi yako yatakuwa yanakwenda vizuri. Hapa tunaenda katika kipengele cha tatu. Tutaongelea habari za mwili. Habari za mwili. Tutaongelea habari za mwili. Kizuizi cha maombi namba 3 ni mwili. Mwili unaweza ukakuzuia kuomba. Shetani anatumia sana mwili, analeta mambo ya kinyume katika mwili. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu na mwili, shetani anautumia sana mwili. Shetani analeta usingizi, shetani analeta uchovu, shetani analeta sababu mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo utajikuta kuna watu hawawezi kufunga kwa sababu mwili unamuendesha. Ili uweze kuomba, ukwepe katika hiki kizuizi cha mwili, ni lazima uushinde mwili. Hebu tusome maandiko pale. Tunasoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5, Galatia sura ya 5 mstari wa 16 na wa 17, nasoma pale. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo unakuta mwili ni kizuizi kikubwa sana. Mwili utakwambia umechoka. Mwili utakwambia sasa hivi uende kulala. Mwili utakwambia sasa hivi unaumwa. Mwili utakwambia usingizi unao. Mwili utakwambia njaa inauma. Kwa hiyo ni lazima hiki kizuizi cha mwili uwe na uwezo wa kukishinda. Unajua, nina ushuhuda kidogo kuhusu mwili. Kuna wakati naanzaanza kuokoka, nimeokoka okoka, nakuta watu wanasema nimefunga siku 3. Mimi sijawahi kufunga siku 3, kwangu ni shughuli. Mwingine anasema amefunga masaa 12. Hata masaa 12 siwezi kufunga. Masaa 24 siwezi kufunga. Halafu siku nikisema leo nina maombi ya kufunga, nasikia kitu kinatembea hapa kwenye tumbo langu kama vidonda vinaanza kuniuma. Mwili unaniambia hivyo ni vidonda vya tumbo vinaanza. Shauri yako, ukifunga utakuwa na madonda. Mwili unaniambia, lakini unatakiwa mtu uwe na mbinu za kuushinda mwili. Kwa hiyo mimi nikaamua sasa, maanake kila nikijaribu kufunga, nafunga masaa 2 nafungua, nafunga masaa mangapi nafungua, yani nashindwa, mwili unanishindwa, unaniambia chakula. Halafu nikikaa masaa 2 tu, labda imefika saa 2 asubuhi, nasikia tumbo linauma na kichwa kinauma. Hasa najiuliza, hivi mimi nitakuja kufunga kweli? Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatufundisha kila siku. Siku moja nikasema sasa, ili niweze kufunga nitauweza huu mwili. Kwa hiyo nikaamua sasa, niko kwenye maombi na nikasema nitakuwa naenda kanisani. Nikaenda kanisani, nikasema sasa nitakuwa naenda na chupa ya uji kanisani, lakini niende kuomba Mungu anisaidie huu mwili ni ushinde, kusudi njaa ikiniuma nitakunywa uji. Kwa hiyo nikafika kanisani kule nikasikia njaa, nikanywa uji siku ya kwanza. Siku ya pili tena nimefunga masaa 12 tu hayo nakwambia. Nikaona tena nimeweza. Wakati ule nilikuwa nakunywa uji saa 4, nikaona nimeweza, nimefika saa 8. Mara ya tatu nikaona nimeweza, nimefika saa 12. Nimeshinda. Siku nyingine tena naongeza hatua.
Mwisho unashinda. Unatakiwa uwe na mbinu za kufanya, kwa sababu nikajua hapa kinachozuiliwa hapa sio kufunga, kinachozuiliwa ni mimi nisipeleke sauti yangu ya maombi kwa Mungu. Na mimi nataka niipeleke hiyo sauti ya maombi kwa Mungu ili anisaidie. Kwa hiyo ni lazima utafute mkakati. Utafanyaje kuushinda mwili? Utafanyaje? Mwili unataka kulala. Na usipo ucontrol mwili kulala, utalala tu wakati wote. Mimi nakumbuka hata wakati tunasoma shule tulikuwa tunatakiwa kusoma usiku. Usiku sana tuamke kusoma. Nasema ukalale. Kwa hiyo tukawa tunaweka mkakati, tunachukua maji ya baridi tunaweka kwenye kalai, halafu unakanyaga miguu ndani ya maji ya baridi, usingizi unaisha na mtu yule anaendelea kusoma na baadaye anakuja kufaulu. Ni nini? Ameweka mikakati ya kuushinda mwili. Mwanamke mwenzangu, usipoweka mkakati wa kushinda mwili, na unajua kuna wanawake wengine akila chakula cha mchana anataka eti akalale kidogo, eti chakula kitembee. Kulala kidogo, yani Biblia inakataa, anasema usingizi utakuletea umaskini na uhitaji. Anasema unavyolala usingizi ndivyo uhitaji wako unavyokuja. Sio uhitaji tu wa chakula, utakuja na uhitaji wa mambo ya kiroho, utakuja na uhitaji wa nguvu za Mungu kwa sababu ya usingizi. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, leo nakupa hii kazi. Hebu katafute mkakati ambao utakufanya ushinde mwili. Mwili unaonekana umechoka, mwili unataka kulala, mwili unataka kula, mwili unataka sehemu nzuri. Unajua mtu mwingine akisema naenda kwenye maombi ya mkesha, anauliza mbu wapo? Mbu wapo? Anaogopa mbu. Anauliza tutaomba mpaka saa ngapi? Tutalala wapi? Anautetea mwili. Kumbe mwili unashindana na roho, na mwili kazi yake ni kuangusha matamanio ya roho. Kwa hiyo tumejifunza hapo kwa ajili ya huu mwili. Kitabu cha Warumi sura ya 8, twende pale kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haiitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima. Kwa hiyo wale wanaofuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mwili unatakiwa ukatae kwa ajili tu ya faida ya watoto wako, hata na ndoa yako, ya nchi yako, hata kanisa lako, hata watumishi wa Mungu. Mwili usiufuate. Mwili unapingana na roho. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba kizuizi kikubwa katika mtu ni mwili. Alafu mwili unaweza kukwambia hapa saizi umechoka, mwili unakwambia sasa kapumzike, mwili unakwambia hapa kwanza wewe umekonda, mwili unakwambia wewe hapo unaumwa, mwili unakwambia hapo utakuwa na vidonda vya tumbo, mwili unakwambia hapo unajua sijui utapungukiwa na kitu gani. Sasa mwili ukiufuata kamwe haukupeleki katika mapenzi ya Mungu, na ni kizuizi kikubwa. Unakuta watu zikifika siku za maombi na mwili unakuwa sasa unatakiwa kusafiri kwenda kuwasalimia ndugu. Mwili unakuambia sasa wewe unaumwa. Unakuta mtu siku za maombi ndizo anazoumwa, siku za maombi ndizo anazosafiri, siku za maombi ndizo alizolala, siku za maombi ndizo anazopata kisingizio kingine cha mwili. Kwa hiyo mwili ni lazima tuushinde. Kwa hiyo kataa tamaa, kataa woga, kataa mawazo mabaya kwa ajili ya uko ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili ni lazima tuushinde. Malizia andiko lingine katika kipengele hiki, kitabu kile cha Wagalatia, sura ile ya 6 mstari wa 8. Wagalatia 6:8 nasoma pale. Maana yeye apendaye kwa mwili wake, yeye apandaye Kwa maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Kwa hiyo unapanda nini katika mwili? Ukipanda mambo ya kimwili unavuna ya kimwili. Ukipanda mambo ya kiroho unavuna mambo ya kiroho. Na kwa kweli wake wenzangu na yote sikiliza, mwili ni kizuizi kikubwa, kinapingana na mambo ya rohoni, na mtu yoyote anayefuata mwili hawezi kufanya mwili. Anasema kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Mwili wako unapenda nini? Unapenda chakula. Mwili wako unapenda nini? Kulala. Mwili wako unapenda nini? Nimechoka. Mwili wako unapenda nini? Mambo pazuri, yani pazuri, raha raha fulani. Yani ukishauendekeza mwili huwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kizuizi kingine kikubwa cha tatu ni mwili. Lakini tunakuja katika kizuizi kingine namba 4, ni shughuli za maisha. Shughuli za maisha. Shughuli za maisha na zenyewe zinatuzuia kabisa kabisa maombi. Ni kizuizi kikubwa. Tena hiki naweza nikasema kinaongoza shughuli za maisha. Tusome katika kile kitabu cha Luka sura ya 21 mstari wa 34. Luka 21 mstari wa 34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Narudia pale. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kweli masumbufu ya dunia yamekuwa kizuizi. Unajua ni lazima mwanamke mwenzangu, usipoweka ratiba na usipoweka mikakati na usipopanga kila jambo na wakati wake, masumbufu ya dunia hii yanaweza yakakuchukua moja kwa moja. Kuna wanawake anaamka asubuhi saa 11 au saa 10, anaelekea huko anakoelekea, atarudi saa 5 usiku, saa 6 anapitiliza kulala. Pale nyumbani kwanza hajui pameendeleaje, lakini ye mwenyewe kuomba hajaomba, aliamka bila kuomba. Hata mimi nasema yale maombi ya kuamka asubuhi, mimi siyaiti kama ni maombi, yale naita kama sala. Manake kesho ukiamka utasema maneno yale yale. Halafu naita sala kwa nini? Kwa sababu utasema maneno yale yale uliyoyaomba jana, uliyoyaomba juzi, halafu husubiri Mungu akwambie leo usiondoke, ama leo usipande daladala ama bajaji. Wewe unaelekea na kazi. Hata saa ya kuombea chakula nao ni sala. Unaamka unaomba ile ile, na haukwambie wadudu kwenye chakula ama hawamo wadudu, ama kuna madhara kwenye chakula ama hakuna madhara. Lakini wewe ukishamaliza tu amen, unakula chakula, unaenda kulala, unaamka, unaanza kuomba, unaombea usiku, naomba usiku unilinde. Husubiri ambie kama salama. Ukishasema amen, ukishaamini umelala. Lakini maombi ni kitu ambacho tunangojea matokeo na tunasubiri Mungu afanye jambo ama alete mabadiliko fulani. Kwa hiyo Wakristo wengi sana, hata wengine wamezaliwa mara ya pili, wamebaki na sala tu. Anaomba ile anapoamka, anaomba saa ya chakula, anaomba na kulala. Akimaliza anaendelea na mambo mengine. Hana muda maalum wa kuomba, wala hana muda wa kujitenga faragha, wala hana nafasi ya kutulia, kwa sababu maombi yanahitaji peleka hoja. Anasema leteni hoja zenye nguvu, leteni maneno yenu, hoja zenye nguvu. Alafu anasema unikumbushe tuhojiane. Kwenye maombi kumbe kuna kukumbusha, kuna kuhojiana, lakini pia kuna kupeleka hoja nguvu. Alafu anasema leteni maneno. Lakini Wakristo wengi wamebaki na sala. Mimi naita sala, kuamka asubuhi, chakula, kulala. Lakini maombi, hii kishoka cha maombi ama hii silaha ya maombi imeshatupiliwa mbali. Kwa hiyo kwa nini imetupiliwa mbali? Watu wako bize. Anaamka asubuhi, Anaoya anakokwenda, anarudi huko jioni, anaomba tu ya kulala. Atafanya hivyo wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka. Hana kabisa tena ile silaha. Ni nini? Masumbufu ya maisha haya. Kazi zinatutenga, biashara zinatutenga, kilimo kinatutenga, ufundi, kitu chochote cha kufanya ambacho ni cha kwa ajili ya mwili. Hivyo vitu vyote navyo ni kwa ajili ya mwili. Kwa hiyo unakuta mtu ametengwa. Kwa hiyo ili uweze kushinda katika eneo hili la masumbufu, jiwekee mkakati na kanuni. Kila jambo na wakati wake chini ya jua. Saa ya maombi uipange na siku ya maombi upange. Saa ya ibada uitambue na kuiheshimu. Saa ya maombi uitambue na kuiheshimu. Saa ya kazi utambue na kuheshimu. Kila jambo likae kwenye wakati wake, kwa sababu hayo mambo yote yananihusu mimi. Siku ya ibada ni ibada, siku ya maombi ni maombi, wakati wa maombi ni maombi. Uwe na muda unatenga, huu ni wakati wa Mungu na huu ni wakati wa kazi na huu ni wakati wa mambo mengine. Kwa hiyo usipojiwekea mkakati huo, mwanamke mwenzangu, utaishia sala. Na nakupa sasa tena swali hilo uendelee kujiuliza na hata mtazamaji mwingine ambaye siye mwanamke unatazama hapo, ni mambo pia yanakuhusu kwa namna moja au nyingine. Na kuachia sasa swali hili. Je, wewe ni mtu wa sala? Umebaki na sala tu, ama wewe ni muombaji, ni mtu wa maombi? Kwa hiyo unajua pia tafsiri nyingine ama imani nyingine ambayo mimi naiona kama ni imani potofu ni lile neno la kusema wako waombaji. Kuna watu wanasema huyo ni muombaji. Sisi wote tunatakiwa kuomba. Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sio swala la waombaji. Unajua hii habari ya kuita wengine waombaji imewatoa wengine katika reli. Wamebaki sasa wao wanategemea kuna waombaji, mama nani ni muombaji na nani ni muombaji. Hebu tusome pale kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 pale. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Hataji kundi la watu wala hataji sehemu ya watu kanisani, wala hakuna watu maarufu waliosomea kuomba. Anasema ombeni bila kukoma. Kila mtu inampasa kuomba bila kukoma. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa Wakristo halisi, naongelea na habari ya Wakristo halisi waliozaliwa mara ya pili, kuomba. Kuomba, lazima tuombe. Niongeze pale andiko lingine ambalo linaonyesha kabisa kwamba mstari wa kwanza pale, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kumbe maombi ni kuomba siku zote. Hausiseme niliomba jana, usiseme niliomba juzi. Unajua kuna watu wanapenda kuambia watu niweke kwenye maombi, niweke kwenye maombi. Yeye haombi, anakula kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, anakula Januari mpaka Disemba, miaka yote anayoishi, lakini yeye anategemea watu, na wengine anategemea kutegemeza waombaji, eti anawapa sadaka. Naomba mniombee sadaka yangu hii. Mama, unapoteza muda wako. Mungu anakutaka uombe. Mimi sikatai kuombeana. Kuombeana ni waambie watu wakuombee na wewe omba. Unajua mfano mkubwa funza katika kile kitabu cha pale tunamuona Yesu Kristo alikuwa anakwenda kuomba, akawachukua wanafunzi watatu akawaweka pale. Alipowachukua wale wanafunzi watatu akawaambia kaeni hapa muombe pamoja nami. Halafu yeye akaenda kiasi cha kutupa jiwe, akaenda kuomba. Aliporudi aliwakuta wale wanafunzi watatu wamelala, Petro, Yohana na Yakobo wamelala. Akawaamsha, akawaambia hamkuweza kukesha na mimi angalau kwa saa moja tu? Akawaambia amkeni muombe.
Akaondoka akaenda tena kuomba. Akarudi tena akawakuta wamelala. Halafu akawaambia, ombeni msiingie majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo akawakuta wamelala. Ujue wale watatu wanafunzi wa Yesu wale ni makrimu. Yaani ndio krimu, ndio wale Yesu na mbili. Lakini akawachagua wangapi? Watatu. Alipowachagua watatu, wanaonekana wale watatu ndio wa kiroho. Petro, Yakobo walionekana wao ndio wa, na akaonekana ndio, na akawaona ndio wanaweza kuomba, akaenda nao. Lakini aliwakuta wamelala. Je, tuchukue mfano Yesu naye pale alipo angewategemea hao asiende kuomba, ingekaaje? Angesema ninao majemedari wangu, ninao wapiganaji wenzangu, ninao askari pamoja nami watatu, Petro, Yakobo na Yohana, nimewaagiza kuomba, wataniombea. Yeye angeenda kulala, ingekaaje? Kumbe wenzake wamelala. Kwa hiyo usitumainie sana kuombewa. Unaweza ukaombewa na unaweza ukawa hujaombewa. Unajua kuna watu wanakuja, mimi nakuombea sana, mimi nakuombea sana. Mimi siwezi kukubishia, inawezekana kweli unaniombea lakini sina uhakika. Inawezekana tu ni hadithi za kwamba nakuombea sana. Kwa hiyo tutasikia, we tulia, mimi nakuombea, nakuombea. Anapokuambia nakuombea, na wewe omba ili ufanane na Yesu. Ukiwakuta wamelala, unayo akiba ya kwako ya maombi. Mwanamke usitegemee tu peke yake kwa watu wakuombee, na wewe omba, kusudi ukiwakuta wamelala na wewe umeomba. Halafu kila mtu awe muombaji. Peleka mahitaji yako kwa Mungu. Peleka mahitaji yako kwa Mungu. Tunamuona Hana alipeleka mahitaji yake kwa Mungu yeye mwenyewe, mpaka yule kuhani akamkuta akamwambia umelewa? Akasema mimi sikulewa, ndivyo nilivyomimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa hiyo naongea hapa habari ya mwili, kuushinda mwili. Chakula, mimi nasema chakula ndio hicho kinachotutesa. Chakula, kupenda kula, usingizi, halafu shughuli za maisha vinaambatana hapo. Shughuli za maisha, kutafuta pesa. Unajua wakati mwingine tunakosa ufahamu. Unaweza kuwa unatafuta pesa, mambo nyumbani yameharibika. Unatafuta pesa, ndoa nyumbani haieleweki. Unatafuta pesa, watoto nyumbani hawaeleweki. Unatafuta pesa, mambo hayaendi vizuri kule nyumbani, hata roho yako haiendi vizuri. Wakati mwingine huna hata amani, huna furaha, lakini unaona ukatafute pesa. Sasa mimi najiuliza sana, je, ukatafuta pesa halafu afya yako haijakaa vizuri, utaziacha pesa? Ukatafuta pesa, ndoa yako ikavunjika, unapata talaka, utabaki na pesa? Ukatafuta pesa, watoto wameharibika, hizo pesa utampa nani? Utamwachia nani zile pesa uliziona ni za kipaumbele? Unatafuta pesa. Unajua wakati mwingine shughuli zinatufanya hata tunashindwa hata kukaa na watoto nyumbani, shughuli ni nyingi. Lingine ambalo nilitaka niseme, kizuizi kingine ni kukosa utulivu. Kukosa utulivu. Ukikosa utulivu, maombi yako hayawezi kusikiliza. Unajua utulivu nitauongea katika sehemu kama tatu. Sehemu ya kwanza, utulivu wakati wa kupeleka hoja mbele za Mungu. Unajua wanawake sio watulivu. Unajua hata unapopeleka hoja kwa Mungu unatakiwa utulize. Anasema leta hoja zenye nguvu. Kwa hiyo pia usipokuwa mtulivu hata utashindwa kujua unaomba kitu gani kwa sasa. Unajua Bartimayo yule kipofu anasema, Yesu mwana wa Daudi, unile, unataka nikufanyie nini? Anakazana, Yesu mwana wa Daudi, hana utulivu. Lakini mpaka alipokusema nataka kuona, akapewa kuona. Lakini tunamuona yule mgonjwa aliyekaa miaka 38 pale kwenye lile birika. Yesu akamkuta pale akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, unajua mimi watu wanapita hapa wenye nguvu wanawatumbukiza watu birikani, mimi nimebaki hapa. Anaacha kueleza shida yake. Ni kwamba ukikosa utulivu huwezi kueleza shida yako. Lakini pia utulivu wakati wa kungoja majibu. Ni lazima uwe mtulivu wakati unangojea majibu, kwamba Mungu ni mwaminifu atafanya.
Unajua wakati mwingine tunapeleka maombi, unataka maombi majibu yaje leo leo. Lakini Biblia inasema Mungu hakawii wala hawai kama wengine wanavyodhani kukawia, kwa sababu Mungu ndiye anayejua wakati wa Bwana ukifika. Kwa hiyo utulivu wakati wa kungoja majibu. Lakini utulivu saa ya maombi. Unakuta mtu anaomba lakini anayo simu. Huku anaomba, huku anasikiliza simu, huku anaandika message. Huku anaomba, huku anaangalia, anasikiliza. Akisikia simu anapokea kwanza. Alikuwa anaomba, yuko katikati ya maombi, anapokea simu ili aweze kuongea na simu. Sasa hapo utulivu unakuwa haupo. Mimi pia wakati mwingine nasema hata maombi ya kuomba huku unatembea, yale na yenyewe si naona na yenyewe kama hayana utulivu, kwa sababu ukitembea ni lazima utakuwa unawaza nisije nikagonga kiti, nisije nikamgonga mwenzangu, tutakutana. Wakati unawaza nisigonge kiti, wakati unawaza nisimgonge mwenzangu, pale uwepo wa Mungu umesha kutoka. Kwa hiyo unajikuta hujatulia, kwa sababu akili nyingine inawaza kuogopa kumgonga mwenzako, akili nyingine inawaza usije ukagonga kitu fulani. Sasa ukiwa na akili hizo kwenye maombi hujatulia, na wakati mwingine kutoa mawazo nje ya yale ambayo unayaomba. Muda wetu umetuachia. Nataka tu nikukumbushe mwanamke mwenzangu na yoyote ambaye umepata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki, hivyo vizuizi vya maombi tunatakiwa tuwe navyo makini sana, kwa sababu maombi ndio nguvu yetu, maombi ndio ushindi, maombi ndio silaha. Unajua maombi ni kama kirutubisho. Najua mimi nawasikia watu wanasema ziko food supplement, yani vitu vya kufidia kitu kilichopungua, ama nutrients. Kwa hiyo maombi ni kirutubisho ambacho mtu akikikosa kile kirutubisho anapunguza nguvu za Mungu, anakosa nguvu za Mungu, na matokeo yake anakuwa ni mtu ambaye hayuko kamili. Utakuta mtu ambaye amepoteza hicho kirutubisho anarudi kwenye tabia zake za mwilini kama kawaida, anarudi katika maisha yake ya kawaida, na anakuwa tena hawezi kumpendeza Mungu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya muda wako, lakini pia naomba niendelee kukukumbusha usiache kusikiliza tena kipindi kinachohusu mambo ya wanawake siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni mpaka saa 12:30 jioni, ambapo marudio yake yanakuwa kila Jumamosi saa 7:30 mchana mpaka saa 8:30 mchana. Lakini pia usikose kutazama na kusikiliza TV ya Sibuka katika vipindi vingine ambavyo navyo vina maudhui mazuri yanayotujenga kiroho. Ni wito wangu kwa wanawake ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni heri kuifikiria toba ili uwe na maombi ambayo yanapata kibali kwa Mungu. Kwa hiyo mpe Yesu maisha yako ili upate kibali cha kumwomba Mungu na kupeleka hoja zako. Asante sana kwa ajili ya muda wako. Ninaamini kwamba umepata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha haya tunayoyaishi. Tumshukuru Mungu kwa maombi. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Umekuwepo hapa kutuhudumia, tunakushukuru Mungu. Ninawaleta watazamaji na wasikilizaji wa Lindi FM. Bwana wa majeshi, neema yako isiyowapungukie. Kila mmoja Bwana apokee maneno haya, yapate nafasi katika kibao cha moyo wake, na Mungu achilia neema yako ya uwezesho ili aweze kuyatafakari usiku na mchana, neema yako ya uwezesho kwa ajili ya kutendea kazi na kuleta mabadiliko katika maisha. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.